Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 tuliweza kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo uliweza kufanyika majira ya saa 10, Simba Sports Club wakiwa ugenini dhidi ya Mwadui, na kwa upande mwingine Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kupatikana kupitia kwa John Bocco. Sasa katika mchezo huo tuliweza kumshuhudia mchezaji raia wa Ghana Bernard Morrison aliweza kupata nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili akichukua nafasi ya Perfect Chikwende, lakini kwa upande mwingine kuna tukio ambalo Bernard Morrison aliweza kulifanya. Tukio hilo aliweza kumvuta line 1, yani referee Lazmeni kwa upande wa kushoto. Basi Morrison aliweza kumvuta Lazmeni huyo, ambapo alienda kukaa mbele ya mpira na Morrison akaweza kumshika kibindo na kumvuta nyuma. Sasa kwa upande mwingine tukio hilo watu wengi wameweza kulitafsiri na kuona kwamba Morrison anahitaji msaada wa kisaikolojia, yani aweze kuongeleshwa na viongozi wake, bila kusahau TFF inabidi wamweke chini na kumweleza kanuni na mustakabali wa kanuni zile na sheria za mpira wa miguu. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia baada ya Morrison kumvuta refari, mwamuzi wa katikati aliamua kumpa Bernard Morrison njano kwa sababu hairuhusiwi mchezaji kumshika mwamuzi kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia Morrison ni professional player, basi anahitaji kuwa na akili za kiprofessional. Sasa unavyoambiwa baada ya tukio hilo kutokea, tumeona watu wengi wameweza kuliongelea sana kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Privaldinho. Yeye kwa upande wake ameweza kusema hivi. Kwanza aliweza kuposti video ya Bernard Morrison akimvuta kwa kibindo referee Linesman, lakini kwa upande mwingine akaandika hivi: nimeandika caption nikafuta mara nyingi. Anyway, benchi la ufundi la Simba linapaswa kumsaidia Bernard Morrison. Binafsi nadhani Morrison anahitaji msaada wa kisaikolojia kuliko hata mshahara wake, kwa sababu maneno mazito hayo kutoka kwa Privaldinho. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Bernard Morrison ni mchezaji mtukutu, tunaona ni mmoja wa wachezaji ambao wana matukio ya kutisha na ishai kupelekea mpaka TFF kumfungia baada ya kumpiga ngumi Juma Nyoso. Aliweza kufungiwa michezo kama mitatu hivi, aliweza kuikosa, na mchezo mmoja hapo ulikuwa ni dabi dhidi ya Yanga. Na ukiangalia sasa Yanga na Simba mchezo unakaribia, na Bernard Morrison tayari ameshaanza kufanya michezo yake ya kiutukutu. Lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia mchambuzi wa soka mwingine nchini Tanzania Jemedari Saidi kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala la Bernard Morrison. Kwa upande wake ameweza kuandika kwanza, Morrison ana sura mbili, zifahamu sura mbili za Bernard Morrison. Akaandika aya ya kwanza kusema, mtu mpole na mkarimu sana akiwa nje ya kiwanja, ambaye hana makuu, mchekeshaji na ungependa kuwa naye karibu. Tunamshuhudia Bernard Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya matukio, anawasaidia watu akiwa nje ya uwanja. Aliweza kumtunuku mtoto mdogo jezi yake pamoja na ela yule mtoto alotambaa juu ya mpira. Lakini kwa upande mwingine sura ya pili ya Morrison ni kwamba mtu mkorofi na mwenye mambo ya ajabu ambaye usingependa kumkaribia. Lakini kwa upande mwingine jamaa anapenda sana kuzungumzwa, iwe kwa mabaya au mazuri, alimradi azungumzwe tu. Anapenda sana attention na anaitafuta kila mahala kwa nguvu zake zote na akili nyingi. Nje ya kiwanja kwa kufanya mcheshi na mkarimu, lakini ndani ya kiwanja kwa kujikuta weu asonao. Simba Sports na TFF wanapaswa kuwa naye makini huyu jamaa, ikiwezekana kumwadhibu kwa nia ya kujenga ili kumsaidia yeye. Wenetu ambao anazugaga kuwa nao karibu sana na kupenda nje kuwapenda nje ya kiwanja na jamii kwa ujumla. Niliwahi kumwandikia hapa siku moja kwamba jamani, mchezaji mwenye kipaji ambaye anaweza akakupa burudani, lakini anakukera kwa tabia zake. Wallahi kutokea kama yeye wengi duniani kote, ila klabu zao, jamii na vyama vya soka vilitafuta namna ya kuishi nao. Yeye si wa kwanza na hatokuwa wa mwisho. Bin Kazumari maneno yake. Lakini kwa upande mwingine, baada ya Jemedari Saidi kuposti ujumbe huo, huyo ni official Lebo ameweza kucomment na kusema hivi: kwani TFF wanasemaje? Acheni kujipa UTFF, mtakuja kuharibu mpira wa watu. Wanashikwa viuno na kina Aguero hawalalamiki. Nyinyi daily kutafuta attention za Morrison, hebu mjitathmini aithe. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mashabiki wakijaribu kumtetea Bernard Morrison kwa kile alichokifanya. Dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.